Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika. Napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibongo. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tumwangalie kiumbe ambaye anaitwa Aturun. Aturun ni jini miongoni mwa majini wakubwa. Gharama yake ni milioni 10 za Tanzania, ambaye kiumbe huyu anafanya kazi ya masuala ya upelelezi, yani spy. Aidha una mpenzi wako, una kazi umegaiwa, unahitajika kumchunguza mtu, kumfuatilia mtu, kikundi, watu au vitu. Basi huyu ana uwezo wa kukupatia taarifa sahihi za majibu yako, lakini pia kutambua ukweli wa jambo au uongo wa jambo, hatima ya jambo au kitu. Basi huyu Aturun ndio kazi zake. Lakini pia kujua vitu au kitu kwa haraka sana. Kwa mtu ambaye anayetaka cheo, kupanda, kupata mamlaka, basi huyu kiumbe anafaa sana. Lakini sifa yake kubwa kumpatia mtu mali, yani pesa. Lakini pia kiumbe huyu bwana, kafara yake kubwa na sharti lake kubwa, lazima utenge chumba ambacho chumba hiko hata kama ni kidogo, lakini ufunge kile kitanzi kile, kama kitanzi cha kujinyongea kile, huo umekifunga hapo basi kwenye hiko chumba. Hilo ndo sharti lake. Kwa hiyo ukianza kupata mafanikio kwa kiumbe huyu, basi sharti lake kubwa lazima utenge chumba, na chumba hicho utafunga kitanzi. Kwa hiyo kama ni nyumba hizi za kisasa, pale kwenye huku ya feni ya mapanga boy ndio unafunga kitanzi. Kwa hiyo utaachana na feni panga boy, wewe utafunga kitanzi pale kwenye huku. Kwa hiyo hiyo ndio sharti lake, hakuna sharti lingine. Kwa hiyo mamlaka na taratibu yeye ndo atakupa kwamba nini kazi ya iko kitanzi. Lakini kiumbe huyu hachukui damu ya mtu, mnyama wala mdudu wa aina yoyote. Hiyo ndio sharti lake tu basi. Kwa mwanafunzi wangu, hakikisha unamiliki kiumbe huyu ambaye anaitwa Aturun. Kama sifa hizi zinaendana na wewe, sifa hizi unazihitaji wewe. Kwa hiyo kwa wewe ambaye askari, kwa wewe ambaye mtu special, kwa hiyo huyu anakufaa sana. Usisahau mwanafunzi wangu, babu yako hapa naongea, napatikana Buza kwa Mama Kibonge. Asante sana, nikutakie kila la heri na mafanikio mema. Subiri katika episode namba 2 ili uweze kujua kazi zake, namna ya kumuita kiumbe huyu kwa wewe ambaye unataka kukalia.